Badala yake ni kufanya internship ya kubakia katika nafasi ya tano.
Ili iweje?
Ili iweje fanya nini?
Yaani nafasi ya tano ili iweje? Yaani unaenda wapi ukiwa nafasi ya tano?
Nafasi ya tano. Wewe nafasi ya tano unaenda wapi?
Kimataifa.
Kimataifa, lakini unaenda kama picnic, unaenda unazuru alafu unarudi. Unajua bora Tabora tumaliza nafasi ya tano.
Hujajibu swali lakini. Kwa ajili ya nini?
Subiri kwanza. Mimi najibu yaani nakujibu kiuzoefu.
Nafasi ya tano ya nini?
Hata kama akienda Singida, hata akienda Singida, yaani hata kama Singida wakienda nafasi ya nne, walikuwa wanaenda kuzurura tu, yaani kama picnic.
Uzoefu gani Tabora ishakwenda kimataifa?
Raundi ya kwanza ya pili washatoka. Baada hapo wanarejea hapa, tunakuja kuendelea. Ndio maana sisi tulikuwa tunatamani sana system Tabora tumalize nafasi ya nne, tukazieleze tukawafundishe vilabu vingine ambavyo huwa vinapata hii nafasi ya kwenda kushiriki mataifa, na badala yake mwisho wa na Basanza, wakati umezungumza hapa nilikuacha umeongea flexible, ulikuwa unakosea, ulikuwa unapatia, lakini sikukwambia.
Ukimaliza hayo maelezo jibu swali, nafasi ya tano ya nini? Hujajibu bado. Nataka ujibu swali. Mbona maneno yamekuwa mengi?
Sasa wewe unaanzaje kuzungumza?
Jibu swali.
Niache sasa mimi niongee.
Aya, sawa.
Umeongea mahari, umeongea mawigi, umeongea nini?
Basi ongea mpenzi. Basi mama, basi, basi.
Sasa haya yote ya nini? Acha na mimi nizungumze, unaelewa?
Basi, basi mpenzi wangu. Basi ongea mama.